Watu wajue kwamba kuchaguliwa si mimi, ni chama. Huwa napiga kelele kwangu, jamani, mnakwenda kupanga safu, panga safu itakayovusha chama, sio wewe. Hata ikikuvusha wewe, lakini ujue hiyo safu itakuja kuvusha chama. Leo hii tunashuhudia kwenye vyama vyetu humo kuna watu hata kusema hawawezi, kutetea hoja ya chama chake hawezi, na kwa sababu alipowekwa kawekwa kusindikiza mtu, kawekwa awe conduit, mtu apite njia yake hiyo afike, yeye tena huku kaweza kazi, hakuweza, shauri yake. Nilifanya interview moja na viongozi wa vyama vya siasa wa ngazi za chini tu, nikamuuliza chama kimoja, wewe ni mjumbe kule kwako, hivi kazi zako ni nini? Akanijibu, mimi toka nilipowekwa sijaambiwa hata kazi zangu nini. Toka alipowekwa hajaambiwa hata kazi zake, kwa wala hakutoka mwenyewe, kawekwa na hajui kazi zake ni nini. Kwa hiyo tuna watu wa aina hiyo, na watu wa aina hiyo siku zote tutegemee vyama vya kidikteta, tutegemee vyama ambavyo wale wakubwa waliotengeneza conduit zao ndio wenye vyama, ndio watakao dictate terms na conditions za kufanya kazi kwenye vyama, ndio watakaosemea vyama vile. Pengine hata mengine wanayoyasema hayawagusi wanachama wao, ni ya kwao wenyewe binafsi.